Barabara hii ni kuzika kila siku, watoto wa shule wanakuwa wakigongwa kila mara, na aliyefariki hapa mliomuona kwenye picha, alikuwa anavusha watoto waende shule, ndipo kwenye kurudi akagongwa na toyo. Tunachokihitaji hapa sisi ni matuta, vifo vya muda mrefu. Tumechoka kuzika watu, na sasa hivi muda wa saa 4 tunaenda kwenye msiba. Tunataka matuta kama mlivyofanya Uswahilini, ndio na sisi tunayataka hapa mtutendee. Alafu kinachotuuma sana wananchi, serikali tusikilize wananchi wa Sombetini, tunahitaji kusikilizwa na sisi, na madiwani wawe karibu na sisi ili wasikilize kero zetu. Wananchi wana kero, mpaka tukio hili limetokea, ina maana wananchi wameumia sana na msiba huu. Tumechoka na kuzika.
Wanasema kwa nini sasa mnafunga barabara huduma?
Tumeamua kufunga barabara hii kwa sababu tunataka maelekezo tuliyotoa kwamba tunahitaji matuta yatokee hapa, kwa sababu tumeshaeleza kwamba vifo vya mara kwa mara sio kifo cha huyu tunayemzika tu, ni vifo vya mara kwa mara, kwa sababu kwa wiki wanakufa watu mara mbili. Ndio maana tuna wananchi wana hasira. Tunataka utekelezaji. Tunataka utekelezaji. Yaani kwanza kilichotuuma sana ni wananchi kupigwa mawe. Tumefunga barabara, askari wamekuja wametupiga mawe. Hiyo imetuma, tulikuwa tunawasikiliza vizuri, tulikuwa tunaenda sawa, lakini kwa sababu askari wameamua kuturusha wananchi mawe, na serikali ikawa ikitambua kwamba viongozi wote walioko serikalini, kura zetu kukaa kwa serikalini, kura ni za kwetu sisi. Na viongozi walioko serikalini watambue kwamba mishahara yao wanapata kwa mwananchi anayelipa kodi. Mimi ninaponunua kiberiti dukani nimelipa kodi. Wabunge walioko kwenye viti vya juu, sisi ndio tunawalipia kodi. Tunachotaka ni kujua, tunachotaka jambo moja, kujua jambo moja. Je, tunawekewa tuta saa ngapi?
Mwananchi wa Sombetini, tumeumizwa sana na kifo cha mwenzetu, kwani ametuachia watoto wadogo wawili, hatujui wataishije. Hivi tunavyoongea hapa tunaenda kumstiri saa 7. Kilio chetu sisi kikubwa, wananchi wa eneo hili, tunaomba bamsi. Bamsi tu watuwekee bamsi, haijalishi itakuwa ni 3 ni 4, lakini tunachoomba sisi ni bamsi. Kwa sababu kilio hiki cha tunacholia leo sio kama ndio hiki tu kwanza kinatokea leo. Kila siku matukio ya ajali hapa imekuwa ni kawaida. Yaani imekuwa ni kama ni fashion. Utasikia mara mtoto katumwa dukani kagongwa. Utasikia mara katumwa huko si mashineni kagongwa. Lakini kubwa lililotuumiza ni hili la huyu mama. Tulishalia sana na viongozi wetu tukiomba waturekebishie barabara kila wakija kuomba kura, lakini hatujawahi kuona utekelezaji wao. Kwa hiyo leo hii tuliamua sisi wenyewe wananchi wa eneo hili tujitokeze kwa umoja, tuje mahali hapa ili serikali tusikilize kilio chetu.
Askari polisi wamekuja hapa, askari traffic wametusikiliza, askari polisi wametupiga, wametupa hizi material iliyowekwa, wametuonyesha mtutu na wamebaki kwa serious. Wanataka kutuumiza, tumeshika mbele ya gari, wanataka kutusaga. Hii ni serikali yetu. Hii serikali ndio kesho kutwa tunaenda kuichagua.
Hawa ni mimi mama wa miaka 60 na. Ngoja mimi nina miaka 60 na. Mimi nina miaka 60 na. Nataka kugongwa na askari kwa sababu tumefunga barabara.
Kilichonisikitisha ni mwenyekiti kupanda juu ya gari kutaka kuwatuliza wananchi na kusikiliza kero ambayo inawasibu, lakini cha ajabu gari inawashwa na kuanza kuondoka, mwenyekiti akishuka wakati gari inatembea, gari ya maaskari. Kweli barabara hii haina bamsi, vifo vingi vinatokea. Mwenyekiti hajakamatwa. Mwenyekiti alikuwa anaongea na wananchi akiwa juu ya gari. Tuliona akipanda juu ya gari ndo ataongea na wananchi kwa ufasaha vizuri na aonekane, lakini sasa cha kushangaza gari ikawashwa ikaanza kuondoka, akashushwa. Ni vitu ambavyo yani tunashangaa sana. Je, mwenyekiti sio katika serikali? Ni wengi sana waliogongwa, yani wananchi wanaisha kwenye hii barabara ni wengi. Wiki haipiti ajali zinatokea zaidi ya mara mbili.
Ndugu mwandishi, kama ambavyo unavyoona halaika ya watu, nimepigiwa simu majira ya saa 2 kasoro asubuhi kwamba kuna wananchi wameziba na kufunga barabara. Nilipofika eneo la tukio nimekuta kweli ndivyo ilivyo. Bahati nzuri nimekuta askari wanaangalia usalama wameshafika. Nikajaribu kuwasikiliza wananchi kulikoni, wakaniambia wao wamechoshwa na kila wakati ajali kutokea eneo hili. Kwa hiyo huyu imeripotiwa kwamba wiki iliyopita kuna mama alipata ajali, aligongwa na bodaboda, kwamba jana jioni amefariki dunia. Hali hiyo imezua taharuki kwa wananchi, hususan akina mama. Wamesema akina mama mwenzao hawezi kukubali kila siku wanagongwa. Lakini changamoto kubwa nayoiona hapa tunahitaji tupate matuta ambayo atakayepunguza mwendo ili vyombo vya moto viweze kufuata utaratibu wa kawaida kama sehemu ya kulegeza au kupunguza mwendo. Lakini changamoto nyingine ni vijana wetu wa bodaboda. Hawa vijana wa bodaboda hawafuati taratibu za uendeshaji wa vyombo vya moto, hawazingatii sheria za usalama barabarani. Wao wanakuwa na mwendo kasi, na hawa wanaowagonga wajue ni mama zao, baba zao, wadogo zao, ndugu zao. Kwa hiyo wachukue tahadhari, wajue kwamba wanapunguza wananchi wenzao bila kujua kwamba wao wanakuwa sehemu ya athari kubwa. Lakini pamoja na hayo, taarifa zimesharipotiwa kwa kiongozi wa TARURA ambao wanawajibika kuhakikisha kwamba wanaweka miundombinu ambayo itasababisha angalau kuleta kupunguza taharuki na kuhakikisha kwamba usalama unatekelezeka. Kwa kuwa leo ni Nyerere Day, leo hawapo ofisini, lakini kwa simu wamezipokea. Naamini kuanzia kesho watafanyia kazi kuhakikisha kwamba anakuja kufanya evaluation, kuhakikisha kwamba wanatuwekea hata matuta mawili au matatu ili kupunguza kasi na usalama uweze kuwepo kwa watoto wetu wanapokuwa wanavuka na watu wazima pia wanapokuwa wanavuka barabara.
Tatizo la bodaboda ni nini na bajaji Arusha?
Tatizo la bodaboda na bajaji ni kwamba hawa watu, mimi naamini walio wengi hawana leseni. Maana wangekuwa ni leseni, wangekuwa wameshapata elimu tayari. Maana huwezi kupata leseni kama hujapita mafunzo. Mtu kishapita mafunzo unakuwa unazingatia sana usalama barabarani na kujua kwamba chombo cha moto anachokitumia ni hatarishi. Hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini jambo lingine, vijana wetu hawa wanapenda sana yani ni wapuuzaji, vijiwe vingi unakuta wana wapuuzaji sana wa sigara kubwa hizi. Sasa mwisho wa siku vichwa hivi vinakuwa vina namna gani? Wanakuwa hawazingatii wanachopaswa kuzingatia ili usalama uweze kuendelea. Asante ndugu.
Poteza. Kuna mtu anajitolea kumvusha mtoto wa shule, aidha mzazi yuko mbali, yeye anajitolea kumvusha mtoto, anarudi anakutana na bodaboda, anagongwa.
Kinachotokea yeye tena amepoteza maisha yake. Alafu usalama pia ni mdogo. Trafiki imepangwa barabarani. Trafiki imepangwa kwenye kivuko pale shuleni kuvusha watoto. Aende ukaso kwa mjinga. Badala akae kwenye kivuko pale kwenye alama aongoze. Alafu pia kingine, hizi zebra za mchongo hizi. Zebra za mchongo umezielewa? Kana kwamba zebra kwenye kona pale mwisho haijafika mwisho. Yaani unakuta dereva bodaboda amekuendesha, anapita kule pembeni kule kushoto kwenye kona. Unaona? Tuna ndugu zetu wengi tumewapoteza kwenye barabara. Tunaomba TARURA waje watusikilize. Watusikilize. Tumeacha shughuli zetu kwa sababu ya kuja hapa. Na wao pia wanaishi kwa kutumia kodi zetu. Tunajitoa. Sawa? Wazazi wambaki, watoto wale watoto sasa hivi, nani analea wale watoto? Nani atamsaidia?
Sina uhakika kama kweli patahitaji tuta, ila nimemwagiza meneja aende aniandikie ripoti ndio tuone kama anastahili kuwekwa tuta, kwa sababu lengo la hizi barabara sio kila mahali pawe na tuta, ni discipline tu ya waendeshaji vyombo vya moto, kwa sababu matuta yakiwa mengi sana watu wenye magari nao wanalalamika, inakuwa kero. Yaani inakuwa njia nzima matuta tuta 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 yanaharibu magari ya watu. Ndio maana nikamwambia aende tu akaangalie kama kweli patastahili kuwa na tuta, tutaweka tuta. Kama patastahili kuwa na kuongeza alama au yale matuta madogo madogo, basi tutaweka.